Asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho wa Simba Arati, mtukufu gavana wa Kisii. Mimi ndio mtetezi. Kuna vitu lazima tuweke wazi ya kwamba tumesikia hulka ya Mheshimiwa Rais William Ruto akisema ya kwamba hana pesa ya kuongeza madaktari, lazima tuishi kwa kadri ya uwezo wetu. Inamaanisha kwa njia ya mtaa inasemekana ya kwamba mbuzi anakula kwa kadri urefu ya kamba yake. Tunataka kukumbusha William Ruto, Mutahi Kahiga na Susan Kihika na Governor Anne Waiguru ya kwamba hapa Kenya sio mali yenu. Nyinyi ni wafanyakazi wetu, sisi ndio boss, wananchi ndio boss wenu. So ninashindwa kama Mheshimiwa Rais aliyezunguka hii Kenya miaka 4 akitangaza yeye ni maskini, lakini William Ruto ni tajiri mkubwa anayefunga saa kwa mkono yake ya milioni 3. Ndugu yangu, Mheshimiwa Daktari William Ruto, mimi huwa nashindwa ya kwamba hiyo daktari unisomee daktari ya mfugo ama daktari ya ng'ombe ama daktari ya kutibu binadamu. Na kama ulisomea daktari hata kama ya mfugo, hata mfugo wakati inakuwa mgonjwa anastahili kutibiwa ili ye pia akuwe na afya bora. Pili, Mheshimiwa Rais, ninashindwa ya kwamba kama wewe mwenyewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya unasafiri usafiri yako yenye haina faida kwangu kama Mkenya, ya kwamba juzi ulikuwa Ghana, umekuwa Ghana for nothing, hakuna hata maendeleo inaletea nchi yetu ya Kenya. Ukakuwa Namibia, ukakuwa Namibia for nothing, yenye haina faida yoyote ambayo inaletea mimi kama Mkenya. Mheshimiwa William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, tunataka kukumbusha kwamba hii Kenya ni letu kama Wakenya, si ya kabila fulani. Pili, wewe ni mfanyakazi wetu, mimi ndio boss wako, wewe si boss wangu. Mimi ndio boss kwa sababu mimi nimekupea mamlaka na mandate ya kufanya kazi jinsi katiba inasema ya kwamba mimi ndio mwenye nguvu na mimi ndio boss wako. So ninashindwa kwamba kama mimi ndio boss wako na unanidhulumu hivyo, una expect ya kwamba mimi pia nikuje nikuajiri tena? Hakuna kitu kama hiyo, Mheshimiwa Rais, ya kwamba jinsi una behave na sisi kama Kenya, hatutakubali tena kuhangaishwa na rais ambaye ni sisi wenyewe ndio tulichagua katika taifa letu. Haijalishi ni nani alikuweka kwenye mamlaka, haijalishi ni mbinu gani ulitumia kukuwa rais, haijalishi ni mwenendo gani na kona gani ulipiga ukapatikana rais wa Jamhuri ya Kenya. Mandate ambayo katiba imekupea kwamba lazima utumikie kila mtu. Pili, ulikula kiapo ya kwamba utakuwa mwaminifu kwetu na chini ya katiba letu na chini ya uongozi ya wananchi watukufu ya taifa la Kenya, si baadhi ya viongozi na si baadhi ya kabila fulani. Ya kwamba Mheshimiwa William Ruto, nataka nikukumbushe kitu moja rais, ya kwamba ipo siku mwenyewe utatoka katika hiyo kitu. Ipo siku utatutaji sisi kama wananchi, na hapo ndio utajua ya kwamba sisi ndio boss na sisi ndio watajiri wako. Ya kwamba itakuwaje kama unasafiri Mheshimiwa Rais, safari yenye haina faida, safari ya kukua Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Afrika haina faida kwangu kama Mkenya. Inamaanisha mimi nataka chakula, nataka ajira, nataka afya na nataka elimu na nataka kazi. Alafu sasa unaniambia kwamba unaambia daktari ati hatuwezi yo. Madaktari gani unakula pesa mingi? 200,000 unataka kuniambia daktari kilifu 200,000, daktari anakula pesa mingi. Wewe mwenyewe unakula 2.2 million. Hiyo ni pesa ya Kenya. Hatujaweka marupurupu. So ninashindwa na wewe Mheshimiwa Rais ya kwamba ni mbinu gani unatumia ya kwamba kama rais ambaye alikuwa umezunguka kwa sababu wewe ni rais ya maskini. Huwa nashindwanga na hiyo maskini ambayo ulikuwa unatangaza. Nashindwanga na hii asala na narrative. Nashindwa na hii Hustler Nation ambayo ulikuwa unasunguka na kina Anne Waiguru, akina Susan Kihika, asina Mutahi Kahiga governor wa Nyeri. Nashindwanga nikikaa chini najiuliza, ani hawa wananchi yenye saa hii wanahangaika kwenye uongozi wako hawako kuchagua? Pili, najiuliza mtu kama Susan Kihika ambayo governor, the first governor, ani governor jambasi, governor yenye hana utu, governor yenye hana huruma, ya kwamba itakuwaje the sitting governor anaruhusu goons anaenda kung'oa watu kwenye mashini oxygen. Governor mwenyewe anaruhusu watu cartel na goons kuuza shamba ya hospitali. Hatujawahi ona taifa hili. The first tumeona katika serikali ya mama mboga, serikali ya bodaboda, serikali ya mkokoteni, serikali ya asla. Mimi najiulizwa, nashindwa ya kwamba kama Susan Kihika walikuwa na narrative ya kwamba wao ni maskini, wanafaa kuinua maskini. Sasa hao maskini ndio wanahangaishwa Nakuru. Hao maskini ndio wanakufa Nakuru. Hawa wananchi ndio wamekosa maendeleo. Hawa wananchi ndio wamekosa tumaini chini ya uongozi wa maskini wenzao. Na mimi haya ni vitu tulikuwa tunaonya wananchi kwamba kuna siku mtatamani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kuna siku mtakaa chini mjue kwamba Uhuru Kenyatta afadhali kama alikuwa anasema yeye ni bwenyenye, lakini alikuwa ni bwenyenye ambaye anatambua maskini ya kwamba anafaa kuishi. Lakini hii serikali ya narrative, hustler nation, hustler sisi maskini, kazi ni kazi, umalaya ni kazi, kazi ya uisi ni kazi. Hiyo ndio walikuwa wanatangaza, kazi ni kazi, bora wewe umefanya mboka. Jalisi kama umeniibia wewe, hiyo ni kazi. Jalisi hiyo malaya, hiyo ni kazi. Yaani kazi ni kazi. Ndugu yangu, hii serikali ya Hustler, nataka nikumbushe governor wa Nyeri, Mheshimiwa Mutahi Kahiga, nataka kuweka kwa akili yako ya kwamba hii ni tamu yako ya mwisho. Na haya maofu ambao unatendea watu wa Nyeri, ya kwamba wewe unaona kuna mamlaka, wewe ni mfalme, wewe umefika mbinguni, ya kwamba imefika wakati uko na jukumu, tena uko na audacity ya kuandikia madaktari barua ya kwamba wewe kama hutaki kurudi kazi enda. Ni nani alikuambia kwamba uko na mamlaka ya kufuta madaktari? Ni nani huyu alikuambia kwamba uko na uwezo ya kufanya vile unataka? Hii Kenya kila mtu ako na haki, na katiba letu inasema ya kwamba unaweza ongeza mshahara, si kupunguza. Hiyo ndio katiba. Katiba la Kenya, si katiba ya Uganda, si katiba ya Tanzania, si katiba ya US wala Rwanda, ni katiba letu ya Kenya inasema kwamba kama mimi ni mwajiriwa, ya kwamba mimi inaweza, hakuna kupunguza, lakini mshahara yangu inaweza simama hapo, lakini hakuna unaweza ongeza lakini hakuna kupunguza. Kama wewe unaamini wewe ni mwanaume, ya kwamba Mutahi Kahiga, ya kwamba kwa nini wewe mshahara wako sio ukae bila kukula mshahara mwaka moja ndio tujue kwamba wewe ni mwanaume unaweza ishi bila hiyo mshahara? Tuone ya kwamba unaamka asubuhi unafanya mandate jinsi katiba imekupea kama governor wa Nyeri, unaenda ofisi unawakilisha wananchi, unafanya kazi yao jinsi wanataka vilivyo, lakini hakuna mshahara hata shilingi moja yenye unaingia kwa mfuko yako wala familia yako. Tuone kwamba utaishi namna gani. So tuache kuwa ya kwamba wewe unapanua mdomo kama mdomo ya mambo ya kwamba wewe unaona kwamba mimi ni governor, niko na right, mimi ndio. Nyeri County sio mali yako wala sio shamba lako wala sio boma lako. Wewe tu uko na kasehemu kidogo kama wale wananchi wa Nyeri. Pili, wale madaktari ambao unaandikia barua waache kazi kama wataka kurudi kazi, wao pia ni wana Nyeri, ni wasichana wa Nyeri, ni wababa wa Nyeri, ni wasichana wa Nyeri, pia ni wandugu wa Nyeri. La kwamba hata kama watoki Nyeri, ya kwamba bora wao ni wa Kenya. Kitambulisho inatambua kama wao ni wa Kenya, ya kwamba lazima uheshimu madaktari wa Nyeri, ya kwamba madaktari wa Nyeri wapewe kazi jinsi katiba inasema. Kama mshahara ni duni, nafikiria kwamba umekuwa governor, umekuwa deputy governor, ukakuwa governor, sasa ukachaguliwa tena governor. Inafikiria umefanya kwa hiyo serikali ya Nyeri more than 13 years. Kama umefanya more than 13 years, inamaanisha hizi allegation ambayo magavana madaktari wanasema, hizi allegation ni nyinyi mwenyewe mulisign contract chini ya uongozi wenu na ule former governor Mungu alimchukua. So huwezi kutukuja kutuambia na audacity yako ya kwamba ati madaktari unaandikia barua wanaenda wapi? Wakienda wanakuja kwako walipe pesa. Na kuna mtu ambaye atakuja kuajiriwa ya kwamba hao pia wanaajiriwa pia, mtatumia jinsi hao wengine wanatumia. Muweze kufanya kwamba Wakenya ni kama mpira ya kondomu ambayo mkishatumia mnaenda kutupa kwa dustbin. Hatutakubali kitu kama hiyo. Wakenya sio dustbin na Wakenya sio mpira ya kondomu ambayo ukimalizia wewe unapeleka mahali unataka kwa sababu haja yake imemaliza. Lazima tuheshimiwe kama wananchi. Lazima tuheshimiwe kama wataifa la kwamba hii Kenya viongozi, asua viongozi wanasiasa, viongozi wanaona sasa, wanaona ya kwamba Wakenya ni wajinga, wanaona Wakenya na kumbafu. My friend Mheshimiwa Mutahi Kahiga, ya kwamba utajua ya kwamba hii Kenya mahali imefika, mambo ya ukabila hatuko kwa ukabila. Lazima tujibebe sisi kama Kenya without mambo ya hii tribalism ambayo inatusumbua hapa Kenya. Hii tribalism lazima tumalize one and for all, ili Mkenya ajue ya kwamba mambo ya tribalism ndio inafanya tunakufa mambo ya hospitali. Mambo ya tribalism ndio inaona kwamba madawa zipo kwenye hospitali. Mambo ya tribalism ndio inaona kwamba tunachagua wakora, waizi na wanyang'anyi katika kwenye vyeo na mamlaka ya serikali. Kwa sababu gani? Na naona huu mkora ni wetu. Lazima tujue kwamba lazima tunaweza kuchagua kiongozi ambaye anastahili, kiongozi ambaye anajibika, kiongozi ambaye anastahili kuongoza mtu, si kiongozi ambaye anakuja kupora mtu. I wonder. Na hii tena aibu, aibu, wasaliti na kina hao gavana Mutahi Kahiga, wasaliti na kina mtu kama Susan Kihika, wasaliti na kina Anne Waiguru, wasaliti na kina Rais William Ruto. Itakuwaje leo mimi kama kiongozi wa taifa na kuja sema kwamba daktari wanakula 200,000 ni mingi, kata hiyo mshahara yao ilipe 43,000? Kwani akili yako inafanya kazi? Ati yule mtu alikuwa analipwa 240,000 analipwa 70,000. Akili yako inafanya kazi?
Kama anafaa kurudisha mshahara kila mtu chini, tuanze na Mheshimiwa William Ruto na asisafiri, kwa sababu anasema ya kwamba tunaishi kadri ya uwezo wetu na pia tunapunguza bajeti ya matumishi ya serikali. Kama tunapunguza bajeti ya matumishi ya serikali, ninauliza William Ruto swali ya kijinga la kwamba kwa nini yeye anasafiri kila kuchao, anasafiri kutafuta nini? Kama tunapunguza mambo ya wage bill. Wage bill tunataka kuona kwa, angalia mtu kama Magufuli, marehemu Magufuli alisimama kidete. Magufuli alikataa ujinga na ukumbafu ya kusafiri. Pili, nataka niulize William Ruto swali ya kijinga zaidi na nijibu Mheshimiwa Rais ya kwamba sasa hivi tuko na wabunge ambao wamepeleka makalio zao Dubai. Kuna wabunge wameenda kukaa kutana na malaya zao huko Dubai. Ati kwa ajili ya benchmarking. Benchmarking ya kumbavu. Na hapa Kenya kuna vitu mingi tunafaa kufanya. Sasa hii kuna wabunge akina Raphael Wanjala sio sasa hii wako Dubai. Mali our resources. Alafu unatuambia kwamba madaktari hawafai kulipwa. Bwana, tutoke kwenye kumbavu na audacity ambayo viongozi wa Kenya wanataka kututumia kama mpira ya kondomu. Mtu hiyo jinga bwana. Mheshimiwa Rais, lazima ujue kwamba kama unasema kwamba mambo ya wage bill, tunakuuliza kwa niaba ya wananchi kwamba kuna wananchi wengi hawajui. Kuna baadhi ya wabunge wako sasa Dubai, hata wanaenda kwa mambo ya elimu, sijui mambo ya benchmark ya kukumbafu, na wananchi wanakufa. Dawa hakuna kwenye hospitali. Madaktari wajalipwa, mgomo sasa inaelekea 2 months kama watu wanagoma. Alafu wewe pia kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya unasimama kuna ujasiri ndani ya ikulu unasema kwamba hatuna pesa ya kulipa madaktari. Hatuna pesa na tuko na pesa ya kupeleka mawabunge wako waende wafanye usharati kule Dubai. Tutoke kwenye ujinga. Hii ni lazima rais ajue. Rais, ulikula kiapo kwa niaba ya Mkenya yote. Aidha kama sikupendi, aidha kama tunakupenda, lakini ulikula kiapo kwa niaba yetu kama wananchi ili maisha yangu ibadilike. Si maisha ya wanasiasa. Na hizi ni vitu ninauliza wananchi wenzangu. Wakati tunawatetea mnaona wale wengine wanafanya kazi bure. Sasa hii ninauliza, kuna namba ya MP wengi sana wako sasa Dubai. Wanafanya kazi gani Dubai? Wajaenda na pesa zao, wameenda na taxpayer. Wakati wanatumia taxpayer vibaya Dubai ni kutafuta girlfriend na boyfriend wa kukaa. Kwani hapa Kenya hakuna mahali tunaweza kujifunza? Hapa Kenya tunataka elimu ya mambo ya industry. Kwani hatuwezi jua kufufua Mumias inataka ujuzi gani? Mambo ya kulima mchele inataka ujuzi gani? Mambo ya kuleta mashini ya mchele inataka ujuzi gani? Mambo ya kulima nini cotton ama pamba inataka ujuzi gani? Ni kitu ambayo inalimwa na alafu viwanda inajengwa na tunaanza kujenga nini? Kufanya kutengeneza manguo na viatu. Tutoka katika hiyo jinga ya ukumbafu ya mambo ya benchmarking. Yaani rais anaogopa wabunge, lakini wananchi na madaktari wanaona kama ni takataka ghasia mbele zake. Lazima Mheshimiwa Rais ajue ya kwamba sisi sio takataka. Lazima Mheshimiwa Ruto ajue ya kwamba anaongoza wananchi na anaongoza binadamu na anaongoza watu ambao wanajua mahali Kenya imetoka na mahali Kenya inaelekea. Lazima Mheshimiwa Rais ajue ya kwamba sisi kama wazalendo, sisi kama wenye Kenya, sisi kama ndio tajiri yake, lazima ajue ya kwamba atufanyie kazi jinsi tulimpea mandate ya kufanya kazi. Hatukumpea rais mandate ya kukuja kutuambia kwamba hana pesa ya kuajiri daktari. We need three things kwa hii Kenya yetu, vitu matatu ya kwamba tunataka afya, tunataka elimu, tunataka chakula. Hizo ni vitu tatu nguzo katika maisha ya binadamu. Hayo mengine itakuja baadaye. So lazima yule mtu ajue kwamba wakati wananchi wanakufa, anataka kuongoza nani? Anataka kuongoza maiti ama anataka kuongoza kaburi? Lazima Ruto ajue kwamba sisi ndio tuliochagua, la kwamba tukikufa ataongoza kaburi ama kuna lengo ya kukuja kuuzia wazungu hii Kenya. Lazima tuulize William Ruto hii maswali kama haya. Lazima ya kwamba ajue kuna vitu nguzo tatu ambazo tunataka hapa Kenya. Na hizi nguzo tatu lazima Mheshimiwa Ruto afanye kulingana na katiba, na tutamshurutisha kama rais wetu. Tutamshurutisha kama kiongozi tuliompea mandate ya kufanya kazi, na tutamkumbusha na tutamlazimisha kufanya kazi kwa sababu yeye ni mfanyakazi. Sisi wa Kenya ndio mdosi ya William Ruto. Sisi ndio mdosi ya Mutahi Kahiga, sisi ndio mdosi wa Susan Kihika, na sisi ndio mdosi wa Anne Waiguru. Hapa Kenya viongozi waache kuona kwamba wananchi wajinga. Mambo ya ujinga ile wakati wa Moi iliisha. Sasa hivi kila Mkenya anajua right yake na tunajua vitu ambavyo tunataka. Mambo ya kukuja kuambia sijui mambo ya Raila Odinga weka kando. Sasa kuna mambo ya Uhuru Kenyatta, sasa kuna mambo ya Raila Odinga. Wewe ndio rais anayekalia kiti. We need proper works. Hii Kenya yetu ndio isonge mbele. Hii mambo ya kuja kutuambia kuna pesa ipo. Wewe umesafiri almost mara 60 times na unasafiri for nothing at all. For nothing. Hatujaona hata kampuni moja umeleta hapa Kenya. Tangu anze kuenda US, umeenda Afrika mzima, umeenda barani Europe mzima, umeenda bara Asia mzima, lakini nothing ambao umeachieve kutuletea kama wananchi. Unasema ya kwamba mimi kama Rais William Ruto within one year nimeleta industry fulani, within one year nimeleta hii imefanyika, within one year hakuna nothing at all. Tunaona tu vita Baringo, vita Samburu, vita Elgeyo Marakwet, Hizo ndio inafanyika. So lazima tu change hii mambo ikuwe sawa, na hii mambo ambayo tunakuja kudanganywa na kublackmail. Mr. Rais William Samoei Arap Ruto, we know very well wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Lazima tukujibishe kama kiongozi wetu. Lazima tukujibishe kama rais anayekalia mamlaka, kujua kwamba hii Kenya si ya mirengo. Hii mambo unafikiria mirengo, mirengo is no longer there. Ya kwamba mambo ya mirengo tuko hapa kwa ajili ya utendaji kazi. Kama hutawahi fanya kazi, Mheshimiwa Rais, tuko tayari kukosa maisha yetu utuue, na tuko tayari kufanya vyovyote ili ujue kwamba tunataka mabadiliko na mageuzo. Mambo yangu ya mwisho, nataka nimwambie mbunge wa West Pokot, Mheshimiwa David Pkosing.